Hi Diva, na story yangu nataka kushare kwenye Asali on Lovey Dovey. Mimi nina mchumba wangu na tunapendana sana, ila ndugu ndo kipingamizi. Sijui hata nifanyaje, mwanaume amekuja mpaka kutoa mahari. Sijui hata nifanyaje, mwanamume amekuja hadi kutoa mahari, kila kitu kikakamilika, ila ilivyofikia mwisho sasa nataka kunioa, mama yangu akaanza kuumwa, so ikabidi nimuuguze zaidi ya mwaka mmoja. Bahati mbaya sana alifariki. Pole, pole sana. Anasema sasa ni kama miezi mitatu mwanaume ameamua tuoane. Sasa ndugu waliobaki hawataki mimi niolewe. Naomba nisaidie Diva, nifanyeje? Aziza, furaha yako yani unaitengeneza mwenyewe. Ndugu yako hawezi kukupa furaha. So olewa, shauri kabisa, olewa and be happy. Haya ni maisha yako, sio yao. Mwisho wa siku, you deserve happiness, you deserve to love and to be loved and to feel love ilivyo. So enjoy the love life ambayo Mwenyezi Mungu amekukabidhi kwa wewe mwanaume. Olewa and be happy. Kwenye maisha epuka sana kuendekeza ndugu. I'm telling you the truth, hautafika popote. Ndugu ni watu wa kurudisha nyuma always. Ni wachache sana ambao wana support watu wengine kama ndugu, na ni wachache sana ambao wanashikana mikono na ndugu zao kufika mbele. Lakini ndugu wengi wa Kiafrika ni watu ambao wanapenda kurudishana rudishana nyuma. Atakucheki akiwa na shida, atajifanya anakujali akiwa na shida. Wewe ukipata shida ni watu ambao sio sana wa kuwategemea. Ndio maana unaona marafiki zetu, marafiki wetu wanageuka kuwa ndugu zetu kuliko wale ndugu ambao watu wengi wanaotegemea. So I'm actually telling you the truth right now. Be happy, stay happy. Olewa na mwanaume unayempenda naye anakupenda. Anzisha familia yako wewe mwenyewe. Atakayetaka kuja kwenye harusi haya, asiyetaka kwa heri, lakini as long as you're happy, that's all matters. Maisha ni mafupi sana not to be happy. So enjoy it, sweetheart. You deserve better.
Lovey Dovey.